Hadi sasa hivi inasemekana kwamba Diamond Platnumz yuko single, na hivyo ndivyo ambavyo Diamond Platnumz anataka sisi tufahamu, kwa sababu sasa hivi imekuwa ni zaidi ya mwaka mmoja na hatujamuona Diamond Platnumz akiwa na mwanamke yeyote mpya kimapenzi. Kuna maneno mengi sana ambayo yameongelewa hivi na hivi, lakini kiukweli Diamond Platnumz hajathibitishapo kwamba kweli yupo katika mahusiano na mwanamke fulani ndani ya muda mrefu sana. Mara ya mwisho kabisa Diamond Platnumz ni tangu alipoachana na Tanasha Donna mwaka jana. Baada ya hapo Diamond Platnumz amekuwa single, na imagine amekaa single zaidi ya mwaka mmoja na miezi kama 8 hivi, kwa sababu Tanasha aliachana naye mwaka jana mwezi wa pili. Sasa imagine tangu mwaka jana mwezi wa pili mpaka sasa hivi Diamond Platnumz inasemekana yuko single. Ni jambo ambalo linashangaza sana, lakini Diamond Platnumz sasa hivi yuko busy kabisa katika maandalizi yake ya album, na albamu hiyo inatoka hivi karibuni. Inasemekana kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz alidate nao, mwanamke mwenye impact kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz ni Zari the Boss Lady, kwa sababu kwanza kabisa amemzalia wanawake, amemzalia watoto wawili. Sasa imagine Diamond Platnumz amedate na wanawake mbalimbali na kila mwanamke ana impact katika maisha ya Diamond Platnumz. Alianza na Wema Sepetu. Wema Sepetu alimfanya Diamond Platnumz aweze kukaa kwenye headline mbalimbali za magazeti, aweze kuwa ni mwanaume ambaye anaongelewa kila kukicha kutokana na skendo zao za kila siku. Lakini alipoachana na Wema, Diamond Platnumz moja kwa moja akaenda kwa Zari the Boss Lady. Diamond alipokuwa kwa Zari alikuwa ni mtu ambaye anasifiwa sana kwamba ametulia, lakini pia Zari alimpatia watoto wawili, akampa Diamond Platnumz heshima ya kuitwa baba. Lakini ukiachana na Zari the Boss Lady, Diamond Platnumz alianza na Hamisa Mobetto. Alipokuwa na Hamisa Mobetto watu hawakuongea sana, kwa sababu Hamisa na Diamond Platnumz mapenzi yao yalikuwa ni ya kujificha sana, hawakuyaweka public. Hivyo Hamisa alikuwa hana impact kubwa sana kwa Diamond Platnumz, zaidi zaidi alikuwa ni mtu ambaye hajatulia. Diamond Platnumz alikuwa hajatulia. Kuna video moja ambayo alirekodi akiwa chumbani na Hamisa Mobetto na pia akiwa na mwanamke mwingine wa kizungu. Hivyo tabia ya Diamond Platnumz kipindi ambacho yupo na Hamisa Mobetto ilikuwa ni tabia ambayo haitamaniki wala watu wengi wanahitaji isijirudie tabia kama ile. Lakini Diamond Platnumz akapata Dodo, akapata Tanasha Donna ambaye mahusiano yao yalianza mwishoni 2018, 2019 na mwanzoni kabisa 2020 wakaachana. Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna waliachana mwezi wa tatu mwaka jana 2020. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo Diamond Platnumz alibadilishwa kipindi kile ambapo yupo katika mahusiano ya kimapenzi na Tanasha Donna. Na jambo la kwanza kabisa ambalo ilionekana kabisa sasa hivi Diamond Platnumz amebadilika ni kutokana na mwonekano wake. Tanasha Donna alijitahidi sana kubadili mwonekano wa Diamond Platnumz na watu wengi sana wanamsifu kwa hilo, kwa sababu kipindi kile ambapo Diamond Platnumz anakutana na Tanasha Donna, Tanasha alijitahidi sana kumnyoa zile nywele Diamond Platnumz. Diamond Platnumz kipindi kile alikuwa anasuka na vitu kama hivyo. Tanasha akajitahidi kumnyoa, kumpendezesha. Diamond Platnumz akawa smart, akawa anavaa suti mara nyingi, na watu wakasema huyu ndiye Diamond Platnumz ambaye tunahitaji kumuona mara kwa mara kwa sababu yuko smart na vitu kama hivyo. Diamond alijipatia sifa nyingi sana kipindi kile ambapo yupo na Tanasha Donna. Lakini sasa hivi kuna jambo la tofauti kabisa. Kuna jambo ambalo linashangaza watu wengi sana. Jana Diamond Platnumz alikuwa na Zoom meeting, alikuwa anawasiliana na viongozi mbalimbali wa serikali, na Diamond Platnumz alionekana na mwonekano ambao kiukweli unazidi kutishia watu wengi sana. Huu ni mwonekano mpya ambao Diamond Platnumz amejichagulia kuwa nao toka mwanzoni mwezi wa 11 mpaka sasa hivi, na jambo la tofauti kabisa ambalo linaonekana kutoka kwa Diamond Platnumz ni kutokana na namna ambavyo amefuga ndevu zake. Mara nyingi tushazoea Diamond Platnumz anakuwa na kidevu cheupe, anakuwa na mashavu meupe, lakini sasa hivi anaonekana katika mwonekano mpya kabisa, katika mwonekano ambao watu wengi wanatishika kumwona Diamond Platnumz katika huu mwonekano. Leo hii comments mbalimbali zinasema kwamba Diamond Platnumz itabidi ifike hatua unyoe ndevu zako na urudi kama Diamond Platnumz wa zamani. Huyu Diamond Platnumz hatukumzoea kuwa na ndevu za namna hii, hatukuzoea kuwa serious muda wote na vitu kama hivyo. Basi watu wengi sana wanamuomba Diamond Platnumz aweze kubadilisha mwonekano wake ambao anao sasa hivi. Basi hapo chini naomba uweze ukatoa comment yako yoyote kuhusiana na mwonekano wa Diamond Platnumz mpya aliyoonekana nao siku ya jana akiwa video call na viongozi mbalimbali wa serikali. Asante sana, naitwa Hansi David HD kwa habari mbalimbali. Ni kuombe sana uweze kusubscribe na kuminya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe ili uweze kuwa mteja wetu, uweze kuwa mtu wetu wa karibu kabisa wa kila siku. Asante sana, uwe na siku njema.
Touch of Register.